Leo hii hapa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza, kesi namba 1 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019 ya utoroshaji wa zaidi ya kilogramu 319 imesikilizwa hapa na Hakimu Roda Ngimilanga, ambapo upande wa mashtaka umeomba shauri hili lisogeze mbele hadi hapo tarehe 10 ya mwezi huu. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuomba mahakama kuahirisha shauri hili kufuatia baadhi ya mawakili wanaosimamia shauri hili kupata udhuru. Lakini upande wa utetezi wao wameiomba mahakama kuona namna ya kusogeza mbele kwa muda mfupi zaidi.
Mimi concern yangu ama ambacho kilikuwa kinanipa kidogo matatizo ni kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ya taifa ina mawakili wengi na wa kutosha ambao ni wabobezi ambao wanaweza kuendesha shauri hili, kwa sababu hizi ni ofisi za umma na kesi hii si ya mtu binafsi. Kwa hiyo tukaomba Mheshimiwa Hakimu kwamba alione hilo na kwamba tupe muda serikali walisome. Kama hao mawakili ambao wanaendesha kesi hii watakuwa bado wametingwa na shughuli zingine za kiserikali, basi waje hiyo tarehe 10 na mawakili wengine, basi tuweze kuendelea na kusikiza shauri hili. Ndio ilikuwa concern yetu sisi upande wa utetezi.
Washtakiwa wote 8 wamerudishwa tena rumande hadi hapo tarehe 10 ya mwezi huu wa 7, shauri hili litakaposomwa tena hapa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Mkoa wa Mwanza. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.